Wizara ya Afya imewahimiza wahudumu wa afya wakiwemo madaktari na wauguzi wanaoshiriki mgomo kurejea kazini au kupoteza kazi zao. Hii ni baada ya Waziri Mutahi Kagwe kusema kuwa baadhi ya malalamishi ya wahudumu hao yameangaziwa. Raquel Muigai anatufungulia taarifa za leo hii.
Kwa siku ya pili sasa, madaktari nchini wamesusia kazi wakiitaka serikali kuu na zile za kaunti kuangazia matakwa yao. Katika kaunti ya Mombasa, wahudumu wa afya walielekea barabarani wakidai kuwa serikali ya kaunti imekataa kuzungumza nao.
We have followed the law to the letter, therefore we shall not be intimidated. He can continue threatening us, he can do what he thinks is right for him, but there is law that protects these healthcare workers.
Na licha ya matukio kama haya, waziri wa afya Mutahi Kagwe anasema kuwa serikali za kaunti zimewajibika vilivyo kuangazia masuala ya afya.
No county to date has come to the Ministry of Health and said that they have either asked workers to go without PPEs or indeed told us that they have run out of PPEs without us supporting in terms of replacements and additional PPEs.
La zaidi, Mutahi anasisitiza kuwa serikali hizo zimetenga nafasi za wahudumu wa afya kutibiwa iwapo wataambukizwa ugonjwa wa COVID-19.
Any health worker feeling abandoned on this matter should raise the issue with their respective departments of health for immediate redress.
Wahudumu wa afya wamekuwa wakilalamikia ukosefu wa marupurupu ya kuwatibu wagonjwa wa COVID-19, wakiitaka serikali kuimarisha malipo wanayopewa ya hatari ya kazi yao.
Honors given on the basis of goodwill and as a thank you by the President of the Republic of Kenya to our health workers is now being demanded to be a permanent future. And it's difficult to fathom this. It's akin to somebody giving you a Christmas present and then you demand that that Christmas present must now be given to you every day.
Ikiwa ni wiki mbili sasa tangu mgomo katika sekta ya afya kuanza na baadhi ya wahudumu wa afya, serikali za kaunti zimetoa amri kuwa mishahara ya waliosusia kazi pamoja na wale wanaoendelea na mafunzo ya ziada licha ya kuajiriwa kwenye hospitali za rufaa isimamishwe mara moja. La zaidi, kuwe na matangazo rasmi ya nafasi za kazi za wahudumu hao waliopigwa kalamu.
Both levels of government have tried their best, and we were still in the process of conciliation, which process has not been finalized. So according to the labor laws, what they have done is not right.
Haya yanajiri wakati ambapo Kenya inazidi kuripoti maambukizi ya COVID-19 humu nchini. Watu 154 zaidi wameambukizwa virusi vya korona, huku wengine watatu wakiaga dunia. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.